Kizaazaa kilishuhudiwa katika kijiji cha Korompoi huko Kajiado Mashariki baada ya vikundi viwili kutofautiana vikali kuhusu utumizi wa shamba la umma. Kikundi kimoja kikiongozwa na mwakilishi wadi Joshua Olowasa kiliwasili kwenye shamba hilo la ekari 3 kikiwa na masorovea tayari kugawanya ardhi hiyo ili kutumiwa na kikundi cha kinamama kwa maendeleo binafsi. Hatua hiyo ilipingwa vikali na wenyeji waliojawa na hamaki ambao walimtimua Olowasa na kikundi chake. Wakazi hao wanasema ardhi iliyo mkabala na shule ya msingi na ya upili ya Korompoi ilitengewa maendeleo ya umma. Wakazi hao aidha walikuwa wamepata agizo la mahakama kuzuia ugavi wa ardhi hiyo.
Tuko na court order. Tulipetition kama wananchi wa hapa kesi kwa sababu hatutaki hapa ikaribiwe. Sijui MCA anataka kutuonyesha nini, sijui anakeuka sheria mkononi mwake, kwa sababu yeye ni mtu amechaguliwa hapa na yeye ni mtu anaelewa, lakini amekuja atina anakuja na safea na yeye ndiye anabeba safea kwa gari. Imagine private car, kwa sababu hata hatujui kama huyo ni safea wake ama ni wa serikali.
Tukasema hakuna haja tuingie mahali ya serikali. Tulikuwa tumepea serikali na hakuna haja tena tunyang'anye serikali. Hapa kuna development ya CDF.
Chukua wawezi wakitoka.
Na kuna chief kuna nyuma yangu ofisi ya chief Tawala Duo. Kuna nyuma ya chief. Na hapa kuna pesa ya serikali. Ndasaje nipea serikali kitu alafu tena tupee individual?
Tukasema hapa pasiweke ploti. Kwa jambo lolote lile, hatutaki ploti ikatwe katika ground hii. Hapa tulitenga tuitengee public utility.